Kwa hivyo tunazungumzia kile kiasi ambacho tutaweza kuzungumzia katika haya madakika yaliyomo ndani ya darsa hii ya leo. Na vile vile mtanuia radhi kidogo kwa upande wa sauti, haijarudi vile mwanzo vile kama ilivyo kawaida kutokamana na mabadiliko ya mambo ya anga na mambo mengine kama hayo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kukamilisha inshallah. Kabla hatujafungua mazungumzo haya ya ajaibu khalq al-insan, ni muhimu kwanza tuzingatie kwamba huyu mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, yeye mwanadamu mwenyewe ni miongoni mwa alama za uwezo na muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Mola ni mmoja na yeye ndiye muumba, yeye mwanadamu mwenyewe, kwa ushahidi wa aya hizi zilizomo ndani ya Surat Adh-Dhariyat. Anasema Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia aya 19, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Kisha anasema wa fil ardi ayatun, na katika ardhi hii sisi ambayo wanadamu tunaishi juu yake, ayatun, muna ndani yake alama na miujiza, lilmuqinin, kwa wale wanaotaka kutafuta yaqini, wanaotaka kutafuta ukweli kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mmoja na yeye ndiye mweza, kama alivyosema mshair, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Katika kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ana alama inayojulisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alwahid, ni mmoja. Halafu anasema wa fi anfusikum, wa fi anfusikum ma'tufun ala madha? Ha? Wa fi anfusikum ma'tufun ala ha? ايش؟ ما اسمع. لا، العطف عطف على ماذا؟ وفي أنفسكم، هي عطف نرudi wapi? آيات. أحسنت، narudi katika ayat, yani ayatun fil ardi wa ayatun fi anfusikum, ndio maana yake hiyo. Wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fil ardi, na katika ardhi hii, ayatun, muna ndani yake alama, lilmuqinin, kwa wale walio na yaqeen na wale wanaotafuta yaqeen na ukweli wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anasema wa fi anfusikum, na alama hizo za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimo vile vile ndani ya nafsi zetu. Kwa hivyo sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya maumbile yetu na ndani ya viwiliwili vyetu, Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu alama za kuonesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalan huwa al-wahid, thaniyan huwa al-khaliq, thalithan huwa al-qadir. Kwa hivyo umetokea alama. Ni sisi juu yetu wanadamu kusoma, kufanya utafiti na kujaribu kutafuta hizi alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yetu za kuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upweke wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema afala tubsirun, hivi hamuoni hizi alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba ndani ya ardhi na ameziumba ndani ya nafsi zenu? Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, tukizungumza masala haya ya baadhi ya maajabu ya maumbile ya mwanadamu huyu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia amri ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an katika sura Adh-Dhariyat, wakati ambapo anawataka wanadamu warudi katika nafsi zao waziangalie, ili kuangalia alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya haya mambo ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika kiwiliwili cha mwanadamu, hatuwezi kuzungumzia yote kwa hakika kulingana na uhaba au uchache wa wakati. Kwa hivyo tutachukua pengine baadhi ya masail yaliyomo ndani ya mwili wa mwanadamu.
Mambo ambayo pengine wengi wetu itakuwa ni mara ya kwanza kuyasikia mambo kama hayo, lakini yamo ndani ya mwili wa mwanadamu. Mambo haya yametafutwa na watafiti wa kielimu na yamefanyiwa utafiti wa kutosha ili kufikia katika marhala hii ya kuangalia haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba katika mwili wa mwanadamu. Tukianza na mwili wa mwanadamu mwenyewe, jismu, mwili huu wa mwanadamu. Wanasema watafiti, leo tutawapeleka katika elimu ya science yote. Yote itakuwa ni elimu ya science leo. Kwa hivyo mufungue mabongo yenu leo kwa makini ili mupate kusikia elimu hii ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Katika mwili wa wanadamu wanasema wana sayansi, yulqi jismuk 600,000 min juz'iyat al-jild fi kulli sa'a ma yuadilu 680 ghraman fi sana. Wanasema huu mwili wako, katika yale mambo ya kimaajabu yanatokea katika mwili wa mwanadamu, huu mwili wako katika hii ngozi, ngozi inatoa chembe chembe za ngozi zile ambazo zimekwisha hazitumiki tena. Zile chembe chembe za ngozi zinaitwa kwa lugha ya Kiingereza skin particles. Zinatolewa katika ngozi katika kila muda wa saa moja, zinatoka skin particles idadi ya 600,000 kwa muda wa saa moja, 1 hour, kila saa moja. Ukitumia idadi hiyo katika mwaka mzima, ukikusanya zile skin particles zinazotoka katika mwili, unapata uzani wa gram 680 ambao ni sawa sawa na uzani wa iPad. Hiyo ni kwa muda wa mwaka moja. Mwanadamu anaishi miaka 60. Itakuwa ni kiasi gani? Miaka 60. Fanya 680 grams times 60. Unapata ngapi? Haya, fanya hesabu mara moja. 4.08 kilogram. Haya, unapata kilo 4. Kilo 4 za juz'iyat aljild. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba mwili wako huu, wewe ukiishi katika ulimwengu huu, huu mwili kila mwendo wa saa moja unatoa skin particles, zinakufa, zinatoka, zinakuja zingine mpya. Kiasi cha 600,000 zinatoka katika kila muda wa saa moja. Ukimaliza mwaka mmoja utakuwa mwili wako umemaliza kutoa gram 680, takriban gram 700 za skin particles zinaanguka katika mwili wako. Wewe uzioni, lakini zinaanguka katika mwili wako kila mwendo wa saa moja. Jambo lingine vile vile katika mwili wa mwanadamu kuna kitu ambacho kinaitwa al-awiya ad-damawiyya, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa blood vessels. Blood vessels ni ile mitaro inayobeba damu katika mwili wa mwanadamu, vessels, veins na arteries na nyinginezo ambazo zinatembeza damu katika mwili wa mwanadamu kutoka kwenye moyo na kwenda kwenye moyo, inakwenda kwenye vifua na sehemu zingine za mwili, kuanzia kwenye ubongo mpaka chini kwenye vidole. Wanasema wataalamu, hizi awiya damawia, hizi blood vessels, lao utaziweka zote pamoja katika mstari mmoja uziunganishe, zitakuwa na urefu wa maili 100,000, 100,000 mil urefu wake, urefu wa blood vessels zilizoko ndani ya mwili wako. Kwa hivyo hapo ulipokaa sasa hivi unasikia maneno haya, mwili wako umebeba blood vessels ambayo urefu wake lau zitawekwa pamoja ni urefu wa maili 100,000, sawa sawa na kilomita 160,000, urefu wa blood vessels zilizoko ndani ya mwili wako. Mambo ya ajabu kabisa, ulikuwa huyajui hayo kwamba haya yanaendelea katika mwili wako, wewe huna habari nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake Na kwa ujuzi wake akatengeneza mambo kama hayo makubwa ndani ya mwili wako. Vile vile wanasema wataalamu, katika mwili wa mwanadamu kuna kitu ambacho kinaitwa hadid, iron. Hawa vijana wanaosoma mashule wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa iron katika mwili wa mwanadamu, iron, hadid. Ile iron iliyoko katika mwili wa mwanadamu, wanasema wana science, wataalamu hao wanasema ile iron iliyoko katika mwili wa mwanadamu inatoshea kutengeneza msumari urefu wa sentimita 7, msumari wa chuma. Ile iron iliyoko katika mwili wa mwanadamu lao itawekwa pamoja inaweza kutengeneza msumari wa inchi 7 katika mwili wa mwanadamu, kiasi cha iron ambacho Mwenyezi Mungu ameiumba katika mwili wa mwanadamu. Ukiendelea mbele katika mwili huo wa mwanadamu kuna kitu ambacho kinaitwa asharit alwirathi. Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa asharitu alwirathi ambayo kwa lugha ya kitaalamu ya kisayansi inaitwa DNA, deoxyribonucleic acid. Hii DNA katika mwili wa mwanadamu ndio inayobeba chromosomes au imebebwa ndani ya chromosomes ambazo zinatengeneza yule mwanadamu anayeumbwa baada ya kuzaliwa. Ndio maana mtoto anazaliwa anabeba idadi fulani ya chromosome za babake na idadi fulani ya chromosome za mamake. Chromosomes ndani yake kuna DNA. Hizi DNA ndio sehemu inayobeba ile information na zile taaluma au elimu mbalimbali ya information tofauti tofauti ambazo zinapelekea katika maumbile ya mwanadamu. Mtoto anapozaliwa anazaliwa kwa rangi fulani, kwa macho fulani, kwa masikio fulani, kwa kichwa fulani, kwa mikono sampuli fulani. Hii information inabebwa katika kitu chemical ambazo zinaitwa DNA katika mwili wa mwanadamu. Hii sharit ya DNA, wanasema wataalamu, lau utaikusanya pamoja katika mstari mmoja utaweza kupata mstari ambao unafika urefu wake tuluha 100,000 milioni kilomita, kilomita milioni 100,000 urefu wa DNA katika mwili wa mwanadamu. Ili urefu huo upate kuwa karibu na fahamu yako, wanasema ni sawa sawa na safari ya kutoka hapa katika ardhi uende paka kwenye Pluto na urudi. Ndio urefu wa DNA iliyoko katika mwili wako. DNA iliyobeba information ambayo inapelekea mwanadamu kufanya mambo anayoyafanya katika ulimwengu huu, mpaka katika mambo ya kuzaana. Wale watoto wanaotoka wote wanabeba information ya DNA ambayo mwanadamu anaishi nayo katika cells ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Huo ni mwili wa mwanadamu, na maajabu yaliyoko katika mwili huo ni haya mambo ambayo mumeyasikia. Tukitoka katika mwili wa binadamu tunakwenda katika pua. Pua hii alionayo mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea vile vile mambo ya ajabu. Wanasema wataalamu hii pua ina pheromones. Hizi pheromones zinakaa ndani ya nasal cavities. Hizi pheromones ni chemicals ambazo zinakuwa katika sehemu ya pua. Kazi yake ni kusahilisha communication, mawasiliano ya mwanadamu na mwanadamu mwenziwe. Hawezi kuwasiliana kutumia pheromones, hawezi mwanadamu kuwasiliana na mnyama au kuwasiliana na mti. Ni aina ya chemical ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kila kiumbe ili apate kuwasiliana na kiumbe mwenzake. Sasa pheromones zilizoko ndani ya nasal cavities, sehemu ya pua ya ndani, zinawasiliana na kiumbe mwingine katika mwanadamu. Kuwasiliana kwenyewe ni kwamba mwanadamu anapokaa au anapotembea, halafu anapata harufu fulani inapita katika mazingira, yanaingia katika nasal cavity, ikipambana na chemical iliyoko ndani ya pua yake inaitwa pheromones, inasababisha hisia fulani katika mwili wake, inaanza kutokota. Ukizingatia maneno haya ndipo unapoweza kufahamu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud wa Ahmad wa Tirmidhi na An-Nasa'i. Anasema ayuma imra'a ta'attarat, fi riwaya ista'tarat, famarrat ala qaumin liyajidu minha rihan fahiya zaniya. Mwanamke yeyote anayejitia manukato mpaka mafuta mazuri, halafu apite mbele ya watu waipate harufu ya mafuta mazuri na manukato aliyapaka mwanamke huyo, fahiya zania, mwanamke huyo yuko katika hukumu ya mwanamke aliyezini. Kwa nini? Kwa sababu ya hii chemistry ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba katika mwili wa mwanadamu. Mwanamume anapoisikia harufu ya manukato ya mafuta mazuri ya mwanamke, inakwenda inapambana na pheromones zilizoko ndani ya nasal cavities aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya pua. Halafu ile chemical iliyoko katika pua inabeba ile habari, inawasiliana na ubongo. Inapowasiliana na ubongo, inapeleka message kwamba hii au haya ni manukato na hii ni harufu ya mwanamke. Ubongo nao uanze kuisoma ile message, kisha inapelekea katika kitu kinaitwa sexual arousal. Mwanadamu anaanza kutokota, anaanza kuingiwa na hisia za kutaka kutangamana na mwanamke. Sasa anaanza kufikiria mambo ya zina, sex, ambayo inazalishwa na pheromones. Pheromones kazi yake ni chemical zinazopelekea katika mambo ya sex. Makhsus communication yake ni communication inayopelekea katika sex peke yake, sio harufu ya chakula wala mambo mengine. La, hizi ni harufu chemical ambazo zinabeba, inapelekea katika message ambayo inakuwa translated katika ubongo wa mwanadamu kupelekea katika mambo ya sex, mambo ya jinsi. Ndio hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya, kwa sababu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anajua yule mwanamke, na wanawake wetu wengi leo wanatoka majumbani wakienda harusini au wanakwenda mashopping, na mashopping sasa hivi yashaanza. Wanawake katika usiku huu au nyakati hizi tukufu za mwezi wa Ramadhani, usiku wa al-ashr al-awakhir, ambapo wanatakiwa wakithirishe katika ibada, wanatakiwa wakithirishe katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'an. Ashr al-awakhir ma ba'daha min fadila. Lakini wanawake wengi wako nje katika mashopping usiku. Vile vile wale wanatoka nje kwenda maharusini, mara nyingi wanajipaka haya manukato na zile perfumes, wanatoka harufu nzuri kabisa. Mwanamke, mwanamume aliyoko nje, wale walioko katika matuktuk, wale walioko kwenye magari, wale wanaotembea, wanaipata harufu hiyo. Sasa harufu ile kulingana na chemistry ya kibinadamu inapitia katika nasal cavity kuliko na chemicals zinazoitwa pheromones ambazo zinazungumza na ubongo mambo ya sex. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema fahia zania. Kwa hivyo kama ulikuwa wewe bado hujaelewa vipi mwanamke anakuwa ni mzinifu kwa kutia harufu nzuri peke yake au manukato, ili hali bado hajafanya uzinifu, ni kwa sababu amesababisha uzinifu. Ubongo wa mwanamume tayari unafanya zina kwa kupata harufu peke yake, kwa sababu ya zile chemicals ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba katika pua ya mwanadamu, inafanya kazi hiyo. Mambo haya ya ajabu yaliyoko katika mwili wa mwanadamu unayo, unaishi nayo, lakini labda pengine ulikuwa huna habari kama mambo haya yanaendelea katika mwili wako. Vile vile wanasema utafiti, Pua ya mwanadamu inabeba memory na inaweza kukumbuka mpaka idadi ya herufi 10,000. Watafiti wengine wameifikisha namba hii mpaka 50,000. Wanasema pua ya mwanadamu inaweza kubeba memory ya kukumbuka herufi mpaka herufi 10,000 au 50,000. Pua ya mwanadamu. Uwezo na mambo ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia katika mwili huu wa mwanadamu tulionao. Ukitoka kwenye pua twende katika mdomo. Mdomo tulionao huu unabeba bakteria ambao wanasema wataalamu bakteria zilizoko katika mdomo zinashinda idadi yake idadi ya wanadamu wanaoishi katika ulimwengu huu. Idadi ya bakteria iliyoko katika mdomo wako usiku na mchana, hata ukapiga meno dawa vipi, hata ukapiga brush namna gani, hawaondoki bakteria hao. Wanaishi humo katika huo mdomo ulionao. Idadi yao ni 27 billion bakteria. Ndio maana wataalamu wanasema zaidi ya idadi ya wanadamu walioko katika ulimwengu huu. Ulimwengu leo una watu wanadamu bilioni 7. Kwa hivyo idadi ya bakteria walioko katika mdomo wako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhifadhi. Bakteria hao hawajakuletea madhara ukafa. Lakini sawarisha katika akili yako kwamba unaishi katika mdomo ukiwa na bakteria zinazozidi idadi kiasi hicho. Vile vile katika mdomo wanasema wataalamu, mdomo wa mwanadamu unatoa mate kiasi cha lita 25,000 kwa muda wa umri wa mwanadamu wote. Tamam? Haya, ili nikuletee karibu idadi hiyo. Wanasema idadi hiyo ya mate 25,000 unaweza kujaza swimming pool mbili za maji. Sawirisha katika akili yako swimming pool mbili za mate. Abu Fahad Faisal yacheka. Swimming pool mbili kubwa tena za Olympic. 50 sijui by ngapi? 50 by ngapi? 25. 50 by 25. Kubwa kabisa. Kiwango cha mate mwanadamu anayoyatoa kwa muda wa umri wake wote. Wewe ulikuwa huyajui mambo hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia mambo haya ya maajabu. Na lao mate haya yangekuwa hayatoki, mwanadamu angedhurika. Mate haya yanatoka kwa ajili ya maslahi na faida ya mwanadamu. Si siku yake leo kuzungumza faida ya mate, si siku yake, lakini mkitaka siku nyingine tutakuja kuelezea faida ya mate 1, 2 mpaka 13. Faida ya mate katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mate haya yanatoka kwa kiwango hicho kikubwa kabisa kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu na afya yake na siha yake katika ulimwengu huu. Haya, twende mbele. Kumebakia kitu katika mdomo? Naam. Kumebakia ulimi. Wanasema sisi kawaida binadamu tunajua kwamba kila mtu ameumbwa na fingerprint zake mahsus. Sah wala ma sah? Fingerprint, kila mtu ana fingerprint zake. Inaitwa basma yake mahsus. Lakini kitu ambacho wanadamu wengi hawajui ni kwamba kila mtu katika ulimi wake vile vile ana tongue print yake mahsus. Kwa hivyo kama ambavyo kila mwanadamu ana fingerprint yake yeye mwenyewe mahsus, vile vile mwanadamu ana tongue print mahsus. Hakuna wanadamu wawili walio na tongue print moja. Huu ulimi wako una print. Nenda ukaangalia katika kioo kama ulikuwa hujui. Hauko flat, ina print kama ile print iliyoko hapa katika kidole. Na kila mwanadamu ana print yake mahsus katika ulimi. Lao binadamu ataanza kufanya mambo ya forgery katika stamp ya vidole, pengine mwanadamu anaweza kusongea mbele akachukua print ya ulimi. Huwezi kuifanyia forgery kwa sababu kila mtu ana ulimi wa kivyake. Tukimaliza mambo ya mdomo, tunakwenda mbele, tunajikumbusha aya nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo haya ya ajabu aliyoyaumba katika Mwili wa mwanadamu, fi khalq al-insan. Anasema Mola mtukufu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Hii aya imefanana kama aya ya sura Adh-Dhariyat. Tutawaonesha aya zetu na alama zetu katika afaq, katika ulimwengu, katika ardhi hii, katika sehemu mbalimbali ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi anfusihim, na vile vile katika nafsi zao, katika viwiliwili vyao tutawaonesha alama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno hayo. Kwa nini? Hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka wazindukane na wajue na ipambanuke kwao kwamba haya yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya haki na ni ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuonesha alama zake katika kiwiliwili na mwili wa mwanadamu. Ukwenda katika macho ya mwanadamu, kitu ambacho ulikuwa hujui kuhusu macho ni kwamba macho haya ya mwanadamu, wanasema watafiti, yumkin lil'ain albashariyya tamyiz hawali 10 milion lawn mukhtalif. Macho ya mwanadamu yanaweza kupambanua rangi mpaka idadi ya milioni 10. 10 million colors unaweza kuzitofautisha. Kipawa hicho hakuna kiumbe katika ulimwengu huu alicho nacho. Hakuna kabisa kiumbe aliye na power ya kutofautisha rangi kupitia katika macho idadi ya zaidi au karibu na milioni 10 za rangi. Hakuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba akawa na kipawa kama hicho. Wanasema vile vile wataalamu wana science, wanasema hili jicho la binadamu lao lingekuwa ni kamera, lingebeba resolution ya megapixel ngapi? Swali mimi nawauliza hawa vijana leo wengi wana kamera, kila mmoja ana kamera, anasema hii kamera megapixel kadhaa, hii kamera megapixel kadhaa. Hili jicho lako wewe hujawahi kujiuliza, lao lingekuwa ni kamera lina nguvu ya megapixel kiasi gani? Kwa sababu ni kamera jicho lako. Nani ashasoma mambo hayo? Jicho la mwanadamu. Tayeb, wanasema watafiti, لو كانت العين البشرية كاميرا رقمية لكان حجمها 576 megapixel. Ingekuwa jicho la mwanadamu ni kamera digital, basi lingekuwa na nguvu ya 576 megapixel. Ukilinganisha na kamera aliyotengeza mwanadamu leo, kamera iliyo ya nguvu kabisa leo duniani wanasema inabeba mpaka nguvu ya resolution ya 50 megapixel. Mwisho kabisa kamera ambayo mwanadamu ameweza kuitengeza iko wapi na macho ambayo ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaiwekea idadi kiasi hicho, pengine ingezidi ingedhuru macho ya mwanadamu au ingedhuru ubongo wa mwanadamu, na lao ingepungua vile vile ingeleta khalal katika kuangalia au nguvu ya resolution ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia nayo mwanadamu. Kwa hivyo macho yako yana uwezo na nguvu ya resolution kiasi hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Kamera ya nguvu kabisa mwisho ni 50 megapixel. Mwisho kabisa. Hiyo ndio most powerful camera anayoitumia mwanadamu ambayo ameweza kuitengeza. Highest resolution DSLR hakuna juu yake. Lakini macho ya mwanadamu, jicho moja 576, jicho lingine 576, yote mawili zaidi ya 1000 megapixel. Halafu naangalia kitu kimoja namna hii. Tayeb. Ukimaliza macho na kwenda katika moyo kuangalia alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wanasema wataalamu, huu moyo wa mwanadamu yakhluqu kulla yawmin taqa kafiya liqiyadati shahina 32 kilomita.
Ma yuadilu fi al-umr as-safar ila al-qamar wal-auda. Huu moyo una pump kila siku. Vile unavyo pump unatengeneza energy. Ile energy inayotoka katika moyo, katika ile pumping energy kubwa kabisa, wewe uweze kuisawirisha katika akili yako. Haya, angalia taswira ya energy inayotokamana na pumping ya moyo. Wataalamu wanasema ni sawasawa na inatoshea kusukuma lori kilomita 32 kila siku moja. Katika umri wa mwanadamu ni safari ya kwenda mwezini na kurudi, kusukuma lori nzima. Energy ambayo inatokamana na moyo wa mwanadamu, pumping, kitu ambacho akili yako yenyewe haiwezi kusawirisha kiharaka, na unaweza kustajabu na mambo kama haya, la itakuwaje? Lakini ni mambo makubwa ya maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba katika mwili wa mwanadamu. Vile vile huu moyo yadhukhu ma yaqrubu 1.5 milioni barmil min ad-dam khilala hayatik. Katika muda wa maisha mwanadamu, moyo una pump damu kiasi cha milioni 1.5 milioni. Barmil ni zile ndoo milioni 1.5 za damu. Moyo wako una pump damu kiwango hicho umri mzima wa mwanadamu. Kiwango hicho cha damu unaweza ukajaza katika tanka 200. Tanka, mnajua tanka? Naam, tanka mnajua? Tanka 200 unaweza ukazijaza kutokamana na ile damu ambayo moyo wako una pump katika muda wa umri wa mwanadamu wote. Kiwango cha damu ambacho moyo wako una. Sasa hivi tukizungumza maneno haya, wewe umekaa unasikiza maneno haya, moyo wako unaendelea kufanya kazi hiyo, ina pump damu. Damu inaingia na damu inatoka, ina pump. Kiwango cha damu inayokuwa pumped katika mwili wa mwanadamu wote ni 1.5 million barmil. Unaweza kujaza tanka 200 katika umri wote wa mwanadamu. Tuje katika ubongo. Ubongo ambao wataalamu wanasema ndio the most complicated organism katika ulimwengu. Hakuna kitu ambacho kinawatatiza mpaka hivi leo wataalamu na wana science kuliko ubongo wa mwanadamu. Mpaka mtaalamu mwingine anasema wataalamu leo wanajua mengi na wanajua mambo mengi na zaidi kuhusu mambo ya universe na kuhusu mambo ya falak zaidi kuliko ubongo wa mwanadamu. Yale anayojua mwanadamu kuhusu falaki na kuhusu universe ni mengi kuliko anayojua kuhusu ubongo. Namna ulivyo muaqqad, namna ulivyo complicated huu ubongo wa mwanadamu. Ubongo huu wanasema yatakawanu ad-dimagh al-bashari min hawali 100 milyar khaliya asabiyya بالإضافة إلى تريليون من الخلايا الدبقية. Ubongo mwanadamu unatengenezwa na 100 billion neurons ziko ndani ya ubongo wako. 100 billion neurons. Na kila neuron moja katika ubongo unatengeneza connection 10,000. Wewe una connection ngapi? Una connection ngapi? Ni muakkad kabisa, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba akakiweka katika mwili wa mwanadamu, kiumbe cha ajabu. Ndio maana hata wanadamu wametatizika katika kusoma ubongo huu. Kuna mengi na mengi ambayo bado hawajayagundua kuhusu ubongo wa mwanadamu, na wanaendelea kujiuliza mambo haya yanafanya kazi vipi. Binadamu leo anaweza kukaa, wewe mtazame mwanadamu anapeleka gari, peleka gari, Huko ameweka simu, labda amevaa ile headphone, azungumza na simu, na huko anapeleka gari, na huko anabadilisha gea, na huko anavuta sigara. Na yule mina merungi, na yule na soda kwa wakati mmoja, na gari anaipeleka sawa sawa kabisa, yuakona yaiona ile njia. Sasa hizi connections za binadamu zinapita namna gani katika ubongo wake? Lakini ukikumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika ubongo wa mwanadamu zaidi ya bilioni 100 za neurons, na kila neuron moja inaweza kutengeneza connection 10,000, connections za information 10,000. Mwanadamu ana power kiasi gani katika ubongo wake? Jambo la ajabu kabisa. Twende mbele. Wanasema vile vile watafiti, huu ubongo wa mwanadamu, ile power iliyoko katika ubongo na ile energy ukiitumia ya ubongo, ile energy inayotokamana na katika ubongo wa mwanadamu, ukiitumia ile energy namna ilivyo kubwa, unaweza ukawasha bulb ya taa, kwa sababu ubongo unatengeneza mpaka 25 watts of energy. 25 watts of energy ndio kiwango cha taa ya globe. Kwa hivyo energy ya ubongo namna inavyofanya kazi, unaweza mpaka kuwasha taa ya misbah kahrabai, kwa sababu inatengeneza mpaka energy ya watts 23 au 25 watts, ubongo wa mwanadamu. Ukiendelea mbele katika ubongo, wanasema wataalamu katika mambo ya memory, adhakira atawila almada, ile long term memory katika ubongo wa mwanadamu, yumkin an tukhazzin ma yasilu ila quadrillion bit munfasila min almalumat. Long term memory ya ubongo wa mwanadamu inaweza ikahifadhi mpaka quadrillion bits of information. Ni hamjui quadrillion ni kiasi gani? Kuna million, halafu baada ya million tunakuja kwenye billion, baada ya billion tunakwenda kwenye trillion, baada ya trillion tunakwenda kwenye naam, quadrillion. Hiyo ndio bits of information ambayo ubongo wako unaweza kubeba. Bits of information. Sijui kwa lugha za kompyuta, wale wanaojua mambo ya kompyuta, sijui ni hard disk ngapi hizo na zile external drives ngapi. Namuona Abdul Wahid yuko pale, ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta, ana master of science in katika computer science. Hii quadrillion bits of information kama external ngapi Abdul Wahid? Hard disk terabyte moja 1000. Haya, terabyte 1000 ni sawa sawa na terabyte 1000. Kompyuta ngapi hizo? Tukisema kwamba kompyuta moja ni 500 giga GB, inakuwa ni kompyuta ngapi? Nyingi sana. Ubongo wako mwanadamu unabeba information kiasi hicho. Haya, walillahi alhamd, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Ndio maana leo walillahi alhamd unaweza kuona mtoto mdogo wa Kiislamu miaka 9 na miaka 10 ameweza kuhifadhi Qur'an. Qur'an nzima juzuu 30, sura 114, kurasa ngapi? 603 na aya 6000 na mtoto mdogo umri wa miaka 9 au miaka 10 au 11 amehifadhi yote. Yote mashallah amehifadhi. Kwa sababu ya uwezo huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika ubongo wa mwanadamu. Ukisongea mbele katika ubongo, wataalamu wanasema maneno haya. Sikizeni maneno haya kwa makini. Wanasema almusiqa, maneno haya mimi nimeyatafsiri katika lugha ya Kiarabu, yako katika lugha ya Kiingereza. Haya yote zote hizi ni research kwa lugha za Kiingereza, hazikufanywa na kwa lugha ya Kiarabu. Wanasema wataalamu almusiqa yusabbibu nashatan fi nafsi alhaykal ad-dimaghi alladhi yafrizu madat ad-dopamine athnaa mumarasat al-jins.
Wanasema music. Sikizeni mambo haya ya ajabu, kisha nitawapeleka katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii music, ubongo wako ukisikiza music, ukisikiza sio kusikia. Kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema fastami'u, hakusema fasma'u. Fasma'u ni kusikia, fastami'u ni kusikiliza. Tayeb, ubongo wako unaposikiliza music, wanasema wataalamu wa mambo ya neuroscience, ubongo wako unatengeneza nashat, activity ambayo inapelekea brain structure kutoa chemical inayoitwa dopamine. Ile ile chemical inayotolewa wakati mwanadamu anapostarehe na mke wake. Wakati mwanadamu anapokuwa katika starehe, ubongo wako unatoa chemical inaitwa dopamine. Ndio unaanza kupata mambo ya zile raha za starehe na yale mambo ya kuenjoy ile sex na mambo mengine. Zile ni chemicals ambazo zinatolewa katika ubongo wako. Unatoka katika hali ya binadamu kawaida, unaingia katika hali nyingine isiyokuwa ya kawaida. Unaingia katika hali ya nashwa, hali ya starehe. Ile ni chemical inaitwa dopamine katika ubongo, inafanya kazi. Ndio pale unasikia raha kabisa, starehe kabisa mwanadamu anapostarehe. Chemical ile inatolewa wakati mwanadamu anaposikiliza music. Hata wakatuwekea picha hapa, angalia hii picha, ile brain ya kwanza wanasema brain at rest. Huu ni ubongo wa mwanadamu akiwa kawaida, kama hivi sasa mnaposikiliza maneno haya, ubongo wako uko namna hii. Halafu ukiwasha music, ubongo unakuwa namna hii, unachafuka. Kwa nini umekuwa namna hii, umechafuka? Hii ni brain structure imebadilika. Hii ni dopamine imetolewa sasa. Ikitolewa dopamine, brain yako inaanza kufanya mambo kama haya. Sasa ukielewa mambo haya, unarudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuangalia kwa nini ameharamisha music. Sayakunu aqwamun min ummati yastahilluna alhira walharir walmaazif. Hira ni azina, walharir ni harir, mnajua. Walmaazif, na maazif ni ala za muziki na ala za tarab. Mtume alayhi salatu wasalam harama almusiqa, ameharamisha music bikulli anwa'i, bikulli anwa'i, kwa sababu ina effect, ina taathiri katika chemistry ya ubongo wa mwanadamu. Na chemical inayotolewa katika ubongo wakati huo ni ile ile chemical inayotoka wakati mwanadamu anapofanya mambo ya starehe. Hii ikimaanisha kwamba music ina mawasiliano makubwa na mambo ya naam, na mambo ya nini? Mbona muogopa kusema? Na mambo ya starehe. Ina mawasiliano makubwa sana na mambo ya starehe. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akaharamisha. Mtume hangeharamisha kama ingekuwa haina taathiri mbaya katika imani ya mwanadamu na moyo wa mwanadamu na siha ya mwanadamu na ubongo wa binadamu. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Taathiri kubwa kabisa. Ndio maana wengine, kuna wale baadhi ya Waislamu ambao wanapofanya starehe na wake zao, hafanyi starehe mpaka awashe na yeye music. Mpaka awashe music. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia hii haina neno, mimi niko na mke wangu, haina neno. Ikiwa na mke wangu unaweza kuwasha music. Kwa nini unafanya mambo haya? Asema hii inaongeza katika mambo ya romance. Inakuwa romantic. Unakuwa romantic kabisa. Lakini mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake alayhi salatu wasalam ameyaharamisha. Ikiwa tayari dopamine ishatoka katika bongo wa mwanadamu, chemical inafanya kazi, wewe utoe chemical nyingine inayotoka kwenye music, huoni kwamba unadhuru bongo wa mwanadamu, unasababisha katika madhara?
Kwa sababu inakuwa ni overdose ya dopamine inatoka katika mwili wa mwanadamu, badala ya kumfaa inakuwa ni yenye kumdhuru. Tayeb. Watafiti wa mambo ya kompyuta na mambo ya neuroscience, elimu hizi za ubongo, katika mwaka huu 2015 walijaribu kuiga namna ubongo wa mwanadamu unavyofanya kazi. Kompyuta za kawaida hazikuweza kufanya kazi hiyo, ikabidi watumie supercomputer. Ziko ndani ya ulimwengu huu, kuna kitu kinaitwa supercomputer. Nenda ukaulize wale watafiti wa elimu za kompyuta nini supercomputer, atakueleza. Supercomputer kubwa kabisa ambayo inaweza kukaa katika holi nzima, kompyuta moja kubwa kabisa inajaa katika holi nzima, kompyuta moja. Hiyo kompyuta moja mwaka huu katika utafiti wao walijaribu kuiga brain activity ya binadamu inafanya kazi namna gani, ubongo wa mwanadamu. Wakasema hiyo supercomputer ilihitajia dakika 40 kuiga activity inayofanywa katika sekunde moja ya ubongo wa mwanadamu. Sio kama maneno haya yameeleweka au nirudie. Tamam ya ikhwan. Supercomputer ametengeneza mwanadamu katika yale mambo ya kiteknolojia na mambo ya kisayansi anayotaka kuyafanya mwanadamu, alitaka kuiga activity na nashat inayofanywa na ubongo alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hebu ngoja nijaribu kuiga kutumia supercomputer, sababu kompyuta za kawaida huwezi kuiga, hazifai kabisa, ziko chini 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 kabisa na power ya brain ya mwanadamu. Ikambidi atumie super computer. Mambo hayo yameyafanya mwaka huu 2015. Huu ni utafiti wa juzi juzi. Wakaweza kufanya, lakini wameona kwamba supercomputer imehitajia dakika 40, imetumia dakika 40, 40 minutes kuiga activity inayopita katika ubongo wa mwanadamu kwa muda wa sekunde moja. Ubongo wako una power kiasi gani? Ubongo wako una nguvu kiasi gani? Tayeb, twende mbele. Tukiwa bado katika ubongo, kuna sehemu katika ubongo ambayo ni muhimu sisi Waislamu tuijue. Sehemu zote ni muhimu tuzijue, lakini hii ni muhimu zaidi. Sehemu ya mbele ya ubongo wa mwanadamu inaitwa frontal au prefrontal lobe. Iko na right, ina na left, lakini inaitwa prefrontal lobe. Mantiqa amamia. Hii mantiqa amamia hapa ya mbele ya ubongo. Kitu ambacho wataalamu wamekigundua hivi majuzi, ngoja niwaoneshe hii research, ni mwaka 2009. Wanasema hii ni Oxford Journal, Journal ya Oxford, Oxford Journal of Medicine. Wanasema hawa watafiti wote ambao wametajwa hapa wamefanya hii research. Wapi hii leza yangu? Imesimama. Haya. Wanasema the truth about lying, inhibition of the anterior prefrontal cortex improves deception au deceptive behavior. Yani kwa mukhtasar, hata haya maneno wameandika tena hapa chini kwenye abstract, unaweza kusoma pale, recent neuroimaging studies have indicated a predominant role of the anterior prefrontal cortex in deception and moral cognition. Wanasema recent neuroimaging, image za neurology za sasa za kileo zimetoka hivi majuzi, zimethibitisha kwamba sehemu ya mbele ya ubongo hii anterior prefrontal, hii ambayo mmeiona hapa mbele, hii sehemu ya mbele ndiyo inayohusika na deception. Deception ni mambo ya urongo na mambo mabaya, moral cognition, kujua kwamba hili ni zuri na hili ni baya.
Hii inahusika na sehemu gani ya ubongo? Sehemu ya anterior prefrontal, hapa sehemu ya mbele. Nafikiri ya kwanza maneno haya ikhwan. Tamam? Tayeb. Ukisoma Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende katika surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia yule mja ambaye amemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya nyingine au tafasiri za aqwali ulama, Abu Jahal au yote atakayekuwa. Almuhimu, Mwenyezi Mungu anasema lanasfa'an bin nasiya, huyo mja sisi tutamchukua. Lanasfa'an yani lanakhudhanna, tutamchukua bin nasiya, na hii sehemu yake ya mbele ya kichwa tutambeba namna hii, tumtie katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anaielezea hiyo nasiya, anasema nasiyatin kadhiba, tena khatia. Nasiya ya mwanadamu palipo na mambo ya urongo na inayofanya mambo ya makosa. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani tukufu, lakini yamekuja kugunduliwa hivi majuzi na mambo na elimu ya science. Hii ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema ndani ya Qur'an, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wale wanaosoma aya hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani baada ya mambo kama haya aliye na shaka kwamba Qur'ani hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa anaweza kujua vipi mambo haya? Ati ayazungumze maneno haya, ayatunge, aseme nasiyatin kadhibatin khati'ah. Alikuwa ajue vipi Mtume alayhi salatu wasalam wakati ilikuwa wakati wake hakuna mambo ya neuroscience wala hakuna mambo ya neuroimaging? Mwanadamu alikuja kugundua baadaye, kuthibitisha kwamba maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Mwisho kabisa tukimalizia, ayuha al-ikhwa, wanaendelea kusema watafiti, wataalamu wanasema mwanadamu anapokufa, hii research imefanywa vile vile hivi majuzi, miaka kama miwili mitatu iliyopita, na wataalamu au watafiti kutoka kwenye University of Michigan wanasema mwanadamu anapokufa ubongo wake unaendelea kwa muda wa dakika 7 unafanya playback ya memories wakati mwanadamu anaanza amekata roho. Ubongo wako bado unaendelea katika activity, lakini unarudi nyuma, unafanya playback nyuma muda wa kama dakika 7. Inaleta zile memories za nyuma in a dream sequence, kama vile unavyoota. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mambo haya katika ubongo wa mwanadamu, na mambo haya yanamtokea mwanadamu akiwa katika ulimwengu huu amekata roho, kitu gani ambacho kinamfanya mwanadamu aone uzito kuamini aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea tena hii memory mara ya pili, akuletee playback katika ubongo wako, uyakumbuke yote ambayo umeyafanya. Wewe mwenyewe utayakumbuka yote ambayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu atakuletea yaum al-qiyama. Katika ulimwengu huu anakuletea snapshot peke yake dakika 7. Haya maneno watafiti wanasema, na hii research imekuwa ni research muhimu kwa wataalamu, very interesting. Wanaendelea sasa hivi kuangalia kwa nini mambo haya yanatokea, kwamba ubongo Unaendelea na activity ya memory kwa muda dakika 7 baada ya kufa mwanadamu. Lakini hiyo ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanadamu kwamba iko siku yaum al-qiyama haitakuwa dakika 7, bali utakumbuka yale mengine yote ambayo umeyafanya katika ulimwengu mwanadamu. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Na katika sura nyingine anasema yauma yatadhakkaru al-insanu, Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo mwanadamu atakumbuka ma saa, yale yote yaliyopita, yote utayakumbuka. Sasa hivi wewe jifanye memory yako imepotea potea, yaje ikiondoka, mengine wayakumbuka, mengine wayakumbuki, lakini siku hiyo itakuja yote kwenye picha, utaiona yote namna hiyo raha katika ubongo wako. Mwenyezi Mungu akuletea, anakusimamishia hoja. Haya, kanusha, hivi ndivyo ulivyofanya, ulifanya hivi, siku nyingine ukatukana hivi, siku nyingine ukafanya hivi, siku nyingine ukafanya hivi, siku nyingine ukafanya hivi, halafu ukutubia, halafu ukutubia. Ndipo palipo na matatizo hapo. Hizi ni baadhi ya reference za mambo ya research na hizi mambo ya science na kitaalamu ambayo tumeyataja hapa, kwa wale ambao wanataka kwenda kusoma zaidi mambo haya katika hivi vitabu na hizi research na za journals ambazo tumezitaja katika darasa hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mazuri. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Naam Sheikh Nasir.
Hebu tupe faida kidogo tu, tupe faida hizi herufi tatu DNA zinasimamia nini?
Haya. Sheikh Nasir auliza hii DNA inasimamia nini? Tumesema DNA inasimamia kwa urefu ni deoxyribonucleic acid. Unaweza kuitamka hiyo Sheikh Nasir?
Sasa tena.
Haya. Deoxyribonucleic acid. Kwa ufupi ni aina za chemical ambayo inabeba information ya mwanadamu. Information ya mwanadamu yote inabebwa katika hii DNA, on au off, yani 1 au 0. Kama vile information inawekwa katika kompyuta. Leo information kwenye kompyuta inahifadhiwa 1 na 0. Na hii DNA vile vile inahifadhi information ya mwanadamu 1 au 0. Information ya mwanadamu yote yote inahifadhiwa katika DNA. Yote information ya mwanadamu. Na ndio hiyo ambayo mwanadamu anapozaana inakwenda katika kizazi chake, inakwenda katika watoto. Ukimwona mtoto leo amezaliwa amefanana na babake, amefanana na mamake, zile ni chromosomes za DNA zimekwenda katika maji ya mwanamume na mayai ya mkewe, yakasababisha mtoto kuwa namna hii. Tamam Sheikh Nasir? Si kama kuna swali lingine au tushamaliza. Tukutane kesho inshallah taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.